Hello guys, tuko hapa tena, tumerudi. Nimekutana hapa na mzee wa boda, huyu jamaa wangu, na vile nilikuwa nimewaambia tutaendelea kupelele kunini, tutaendelea kupersuade kila mahali ili Wakenya wao watulivu, ili Wakenya waweze kufanya nini, kupea rais ama serikali muda ya kufanya kazi. Unajua vijana walianza pressure, unajua vijana sisi tulianza pressure, wazee wakaingilia nini, mpaka upinzani ikatokea nini, mambo yote ikaleta maafa. Tumeumia vya kutosha. Sasa hapa nimekutana na jamaa wangu wa boda, hata yeye anasema ya kwamba tupee rais wetu muda afanye kazi, ama ni aje ndugu yangu?
Mimi chenye nasema, rais, wale wote walikukosea wasamehe.
Yes. Mm. Yes.
Mtu kusamehewa.
Eh.
Ukishasamehewa, ngoja tu 2027 kupee kura.
Eh. Mm. Aha.
Mimi sikupea yangu, lakini raundi hii rais nakupea, rais nakupea kura.
Eh. Mm. Mm.
Nakuunga mkono.
Eh.
Lakini samehe wale wenye kukosea.
Eh. So anasema ya kwamba wale ambao walikukosea uwasamehe. Na hii Gen Z, Gen Z unajua tumiliki Gen Z. Mimi mwenyewe I personally mimi ni Gen Z. Mimi ni kijana na mimi sikuwahi furahia maisha ambayo tulianza nayo, lakini nikakuja nikakaa chini nikajiuliza, Kibaki ametufanyia hii maendeleo yote yenye tunaona free education, tunaangalia saa hii tunaona mambo ya pikipiki kama huyu jamaa wetu anafanya pikipiki. Hii pikipiki nani alileta? Ni nani? Ni Kibaki. Akaleta mambo ya hii mambo ya super highway, akaleta Uhuru, amekuja Yesu akamalizia, lakini ni Kibaki alianza kuinvent hizo vitu. Sasa Kibaki hakufanya na mwaka ya kwanza ama ya pili ama ya tatu, alianza mwaka wa saba, na ndio maana mliona maafa ikiwa 2007, sababu hiyo miaka yenye alikuwa amekaa tano hakuwa amefanya kazi. Sasa wakaanza kumsukuma atoke kwa hiyo kiti, lakini wakati alimaliza hiyo miaka 10, hii vita mliona Gen Z sisi wenyewe tukitokea kwa barabara hii iweze fikia 2007. Hiyo 2007 watu walikufa, watu wa maafa ikakuwa mingi, haikutusaidia kama Wakenya. Baadaye huyo Kibaki mwenye tulikuwa tunapiga yeye ndo ametuletea hii maneno yenye tunaona saa hii, na ndio maana tunasema tupatie hii serikali nafasi. Vijana wenzangu, mimi naongea na vijana mzee, ama unaweza waambia nini hao vijana?
Mimi naambia vijana, maisha haiwezi kaa tu vile tulikuwa wakati ya Kenyatta, babu zetu walikuwa wakati ya Kenyatta.
Mm. Eh, ni kweli.
Maisha inaenda ikibadilika.
Mm.
Hatuwezi kurudi mahali tulikuwa wakati ya Kibaki, wakati ya Moi.
Eh. Aha.
Mimi wakati ya Moi nilikuwa, lakini wakati ya Kenyatta sikuwa.
Mm. Aha.
Umeelewa?
Mm, naelewa mzee.
Manze, maisha haiwezi kuwa vile unafikiria tu.
Mm. Eh. Eh.
Na nilisema aje, hatuwezi kurudia ndururu na tongole fanya ka na shilingi.
Mm. Ulifanya kazi. Eh.
Saa hizi kwa kweli inafanya ka manze, msapoti rais afanya kazi yake.
Kazi. Ah. Mm.
Mimi na rais.
Mm. Eh. So rais endelea kufanya kazi na uzito wangu, unajua sasa sisi tuna persuade vijana wa cool down, tuna persuade wazee wa cool down, na nyinyi msiongee vitu ambazo hamtafanya. Ama mzee, unajua mzee, kitu inatuma vijana unaona wako na pressure ni kitu moja, wamepromisiwa mambo mingi na hakuna hata moja serikali imeweza kufulfill. Na mimi personally nikiangalia kwa historia ya Kibaki ndo inatuma na cool down, nasema tumpatie Ruto nafasi, lakini na yeye anatuahidi vitu na hafanyi, ndio unaona vijana wakiwa na pressure Eh, ni kweli eh?
Unajua nini kwa hili vitu? Hata saa zingine ndio kwa nyumba. Wacha nikwambie asiri saa hizi.
Ah.
Unasema mtoto wako kutoka kwa nyumba aache kulia, mtamletea nini sweet? Si mtoto atatulia.
Mm. Eh.
Lakini mtoto atakuwa anakumbuka sweet yake iko wapi.
Mm.
Unasema mtoto, "Daddy, nilisahau kuja na sweet, nitakuletea kesho."
Ah. Mm.
Sasa hivi vitu yote inafanyika.
Inafanyika.
Wape rais muda.
Mm.
Rais ni rais tu.
Ah.
Hata Kibaki alikuwa hapo.
Eh.
Eh? Uhuru si alikuwa hapo.
Ni kweli.
Uhuru alidhuluma kutudhulumu. Kuna mahali tulinyanyasa, si ndio?
Ali. Eh.
Lakini sasa tuliendelea kuishi, si ndio?
Eh.
Pe rais nafasi atafanya kazi yake.
Mm. Mm.
Sura alitoka.
Mm.
Manze, rais atafanya kazi.
Mm.
Si saizi Uhuru kwanza alifanya kazi wakati gani?
Mm.
Hizi miaka 5 za mwisho.
Ni kweli.
Wakati ya kwanza alifanya kazi kweli? Hakuna chenye alifanya.
Hapana. Mm.
Rais, pende rais miaka 10 afanya kazi.
Mm. Eh. Ni kweli.
Mimi na support rais ako sawa manze.
Eh. Na sasa nikikuuliza mzee, umeona youth wakiwa na pressure, umeona wazee wakiwa na pressure wakisema ati hii serikali hatuna matumaini nayo. Tuseme for example sasa tumeng'oa Ruto, tumemtoa kwa kiti, si ndio? Ametoka kama president, sasa tuweka hapo president mwingine. Unaona hizi shida zitaisha ama zitabakia bado ama itakuwa worse?
Hebu nikurudishe nyuma kidogo.
Ni kweli.
Hatunasema kung'oa rais kuweka kando tuweke rais mwingine.
Tuseme tu for example yeye yeah, resign, tumesema tu mfano a resign, hata wacha kumtoa, a resign sasa aseme mimi sio president tena.
For example.
Alafu sasa sisi Gen Z wenye tulikuwa na pressure, sisi vijana tulikuwa na pressure, ama wazee wenye walikuwa na pressure, atoke waeke hapo mtu mwingine. Unaona hii shida yenye tuko nayo itaisha ama itaongezeka ama?
Hey, my friend. Acha nikwambie. Wewe uko na pikipiki.
Eh, niko naye.
Unajua mafuta utanunua lita 1 500.
Eh, eh, kwa sababu gani ninunue 500?
Sikudanganya. Eh.
Hatukutoa rais. Wacha na maneno muda yako bwana. Mimi hapa niko na 100, wewe uko na 1, ile ni 150.
Ni 150 eh.
Wallahi Mungu wangu tu. Wacha rais akue fanya kazi yake. Si Raila zaleni kumsaidia yeye. Wanajua chenye anafanya. Hiyo tu. Wanajua chenye anafanya.
Okay. Lakini nilikuwa nimekuuliza wewe unaonaje tukiweka hapo rais mwingine atabadilisha ama ndio kutakuwa kubaya?
Haiwezekani. Atakuja kuchafua. Nani atakuja kurekebisha Kenya hii? Rais akimaliza muda wake tufikirie. Kufikiria mimi nafikiria already nishafikiria rais two term. Wewe unaona aje wewe?
Mi naona 10 bila break, tumpatie nafasi afanye kazi. So siwezi nikakuenjoy mzee.
Ama wewe unanienjoy kama wewe. Hebu kuwa serious bwana.
Lazima nisikie advice ya wazee kama wewe.
Unajua wewe mzee tunakunywa chai na wewe pamoja.
Ehe, lazima nikusikize.
Hiyo unasikiza rais ni miaka 10.
Tunasikiza ground. So hiyo 10 tumpatie nafasi afanye kazi.
Afanye kazi yake.
Sasa pale Gen Z tuko hapa na mzee, mzee ananipatia advice, anasema tupatie rais muda. Ile ambayo nimekuwa nikiwaambia tupatie rais muda. Tukiweka hapo president mwingine itakuwa more worse than saa hii venye tunaona. So hiyo ndo maoni ambayo nilikuwa nayo na nikamkuta hapo mzee, tumeshare kile ambayo tumeshare. So nawaomba kitu moja, msubscribe pale, mtufollow na tuko pale na mpaka Presenter Joel, mnaweza tuangalia pale kwa media, muangalie maoni yetu. Sisi ni watu wa kusikiza tu ground. Ama aje mzee?
Hivyo tu mzee.
Fanya hivyo masikio.
Hivyo tu sikiza ground.
Tunasikiza ground, si ndio? Ni 10 bila
Bila break.